Lingine nimeambiwa hawa wanasomea kozi ya ukaguzi, huko baadaye watakutana na jamii. Kwa hiyo kwa leo wamekutana na jamii ikiwa huku ndani, baadaye watakutana na jamii ikiwa kule nje. Lakini lingine ambalo lisisahau, leo wafungwa wangu wameshangaa kuona polisi wanakuja kuwatembelea, wanasema kulikoni, mbona hawa ndio wakamataji wetu? Kupitia hadhara hii niseme kwamba polisi imebadilika sana, na jamii ielewe kwamba polisi ya zamani siyo ya sasa. Polisi ya sasa inaangalia na mkamati tu muovyo, ni mhalifu, ametengeneza taharuki kwenye jamii na anaenda kwenye hatua za kisheria, lakini akienda gerezani unakuja kumuona mwenzetu anaendeleaje. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kushukuru sana. Kwanza nimshukuru afande Senior Assistant Commissioner, afande wangu Lazaro Mambosasa kwa kuridhia wanafunzi hao na uongozi kuja kututembelea. Nishukuru sana na naomba jamii iangalie na iamini kwamba polisi imebadilika. Asanteni sana. Ambao lengo la ziara ni kuleta msaada kwa wafungwa, msaada wa kijamii ambao ni pamoja na sabuni, nyembe, mafuta ya kupaka, mifagio, sabuni za maji za chooni na mengineyo pamoja na sukari. Misaada hii ni thamani kubwa, siwezi kutaja thamani kwa sababu ule moyo tu wa kuleta msaada ni thamani, hatuwezi kusema fedha, sababu kutoa ni moyo. Lengo la kuleta msaada pamoja na kuwatembelea, wametimiza sehemu ya magereza ambayo majukumu makuu ya magereza ni mawili. Kwanza kuna hifadhi ambayo ni custodian na urekebu ambayo ni rehabilitation. Sasa kwenye rehabilitation ambayo ni urekebu ni uwanja mpana. Tunawarekebishaje? Tunawapa stadi za maisha kama kuwafundisha useremala, ushonaji, utengenezaji matofali, ujenzi na mambo mengine yafanana na hayo. Lakini sehemu nyingine ya urekebu ni kupata msaada wa kijamii. Kwanza tunaanza huduma ya kiroho, lakini ya kutembelewa kama waliofanya wanafunzi hawa, na Mungu awabariki sana, wamefanya sehemu yao ya urekebishaji.
Leo hii tuko hapa katika gereza la Ukonga nikiwa na wenzangu, wanafunzi wenzangu wa ukaguzi msaidizi wa jeshi la polisi. Tuko hapa kwa lengo la kuwaona, watembelea wafungwa waliopo katika gereza hili na kutoa msaada wa vifaa mbalimbali ambavyo Mungu alitujalia kuweza kuvinunua. Katika nafasi hii basi, sisi tumetimiza miaka 8 tukiwa ndani ya jeshi la polisi, na kwa umoja wetu tuliamua kujiorganize na kuweza kuadhimisha siku yetu katika eneo hili la kuwaona wafungwa katika gereza hili la Ukonga.
Lakini tumeona ni vyema katika kipindi hichi tunatimiza miaka 8 katika kazi yetu hii ya upolisi, tumeona ni vyema tuje tuwaone, tuwatembelee, tuwape mahitaji kwa kile tulichojaliwa kwa umoja wetu. Sisi ni askari wa depo ya 2015-16, tuko tukaona ni vyema tujiunge katika umoja wetu huo, tuwatembelee. Tunamshukuru mkuu wetu wa chuo Dr. Mambosasa ametupa nafasi ya kuja kuwaona hawa wenzetu.